Kusema ukweli, hili jambo hata kuliongelea kwenye bodi hatujaliongelea. Hili jambo ni la propaganda. Watu wameanzisha propaganda na kadhalika na kadhalika. Sisi tunarudi kwenye mfumo wetu. Kocha anasema wapi kuna mapungufu ya wachezaji na nani anamhitaji. Na kwenye kila nafasi tunajaribu kutafuta wachezaji watatu, wanne. Kwa nini? Kuna mmoja unaweza kumpata, kuna mwingine unaweza kumkosa. Kwa hivyo issue ya huyu mchezaji hatujaiongelea na hakuna taarifa rasmi ya Simba kusema kwamba huyu mchezaji tunamfuatilia au tunataka kumsajili. Kwa hivyo hilo ndio jibu bosi. Alafu unajua washabiki, mtu yuko Mwanza, yuko Singida, wana Simba anaanza kupata nini, ugonjwa wa moyo. Sasa hizi propaganda za uongo ndio sikubaliani nazo. Lakini ukitaka kufanya propaganda ya kuamsha au kuleta mwamko kwa washabiki, lakini una stick kwenye ukweli, hiyo propaganda mimi sina shida nayo. Au kukuza brand yako au kukuza brand ya mtu binafsi kwamba bana mimi nataka nionekane ni unajua ndio mimi ndio nimefanya hilo jambo na kadhalika, sawa, lakini iwe na ukweli. Lakini watu wanatengeneza maneno. Jana nimesoma kwamba kulikuwa na ilikuwa amerushwa na Haji, amepigwa picha na watu wa Yanga na nini na Mo na nini na, yani this is all uongo, it's all lies. Na mimi ndio hilo sikubaliani nalo. Lazima tuwe na hofu na Mungu. Kwa hiyo naona hilo nimejibu.
Mzee wa Mikito Nunu.
Mastori Extra.